Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh.
Wewe vipi? Basi kweli. Hebu kaa kwanza hapo. Kaa hapo. Wewe una tatizo gani?
Yaani kuna kitu kama sikielewi hivi.
Kitu gani hicho kielewelewe?
Yaani moyo wangu mimi umekuwa mgumu, yaani unapaparika, sikai hata kwa amani.
Tatizo kubwa nini?
Mimi ndo hapo sasa sijui, ndo maana najiuliza nina tatizo gani, sijui yani kichwa changu kama kimefungwa, yani moyo wangu sijui umefungwaje, mawazo siwezi kunyumbua, siwezi kuchambua, yani nimeganda yani kiufupi.
Hiyo itakuwa wa kwenu na kusumbua sumbua huko unapiga piga simu. Sasa unasikia? Zima simu hiyo.
Eh?
Zima simu asikusumbue sumbue.
Ah. Sasa nikizima simu sitapatikana.
Zima simu.
Ngoja nitoe betri. Haya, nishazima.
Haya, lete huku.
Eh?
Lete huku mwana.
Sasa nikupe vipi jamani?
Lete huku simu hiyo. Nitakupa siku ukiondoka. Sio kuondoka nitakupa simu yako.
Kwa hiyo mimi nabaki sina simu mpaka naondoka ndo unanipa simu.
Sitaki kubuguziwa.
Sasa kwani msauzi nani amekwambia kwamba hiyo simu ndo inanibuguzi?
Kwa nini kila kipiga simu kwenu nakosa raha? Si kwa ajili ya watu wa kwenu.
Labda.
Hii ndo dawa, kuzima simu na kukaa. Tumeelewana?
Mm. Usiniambie mambo ya kulala. Naona sura yako kila ukimalizaga sentence kuongea na mimi unaenda kwenye mambo ya kulala. Sasa niambie na wakati nimevurugwa.
Sikia nikwambia tulale.
Ah, afadhali.
Twende tukapumzike ndani.
Sasa kulala na kupumzika kitu si hicho hicho.
Si chumbani.
Siendi, kwani tusipumzike nje au tukakaa hapa tukafanya hicho unachokifanya, tukawasha hata TV tukaangalia movie za kutafsiriwa.
Sasa utaenda uendi?
Washa hata TV bwana tuangalie CD. Au kama vipi nenda gym. Kwani leo baby uende gym?
Leo siendi gym. Leo nataka tutulie tu mimi na wewe.
Mimi na stress bwana, bora tungeenda gym, mambo ya kutulia na mimi sasa wewe unatoka wapi baby?
Gym nishaenda sana, twende tukapumzike ndani.
Nataka kupumzikia hapa nipate upepo wa nje.
Kwa nini mara yako mwisho kubebwa lini? Haya, twende ndani.
Wapi? Mimi naangalia zangu upepo huko nje na ndege.
Wasikilize ndege.
Mm.
Alafu hii TV nayo nakuletea jeuri.
Sawa, mimi naangalia zangu huko nje upepo. Kama umezima TV sawa.
Wewe, hebu twende ndani.
Eh. Bana, siendi.
Twende ndani. Wewe.
Majirani.
Bwana Msauzi, mbona hujui kuwa romantic lakini?
Utaenda uendi? Romantic kutaiona ukiwa ndani, twende ndani.
Romantic inatakiwa hata nje baba yangu jamani, Msauzi.
Wewe, hem twende ndani. Twende chumbani.
Yaani ukitaka kusikia jambo linakuwa juu ya jambo, basi ndio hili. Masantula nipewe nini Masantula? Masantula unakosaje hela ya kulipa mali? Masantula unakosaje hela ya kuoa? Yelewi. Pili kajichanganya. Kweli Pili. Pili anaaga. Anaenda kwa mama. Anamdanganya mimi Masantula. Anamdanganya Zuu, anamdanganya mumewe. Hey. Na mama kaingia jana mwenyewe, na mama anafanana na Pili hata akwepi, ni mama yake. Kaingia jana mama mkwe. Sasa kwa vyovyote vile Pili atakuwa ameenda kwa mwanaume kudanga. Sasa kama kampa Zuu 300,000, Zunde kampa 500,000, mimi lazima milioni nipate. Lazima nioe. Lazima nioe. Yaani huyu sasa hapa nimwambie bwana nimpagawishe, hata mwenyewe sema basi kama ni hivyo basi usiseme kama hivi na nini na nini, na kutumia 1,100,000 au 115,000 na kutolea 1,115,000. Hapa si hata sichelewi. Oh. Ah, kazima simu eti kajifanya kazima simu. Huyu ni naye. Sasa hata ukizima simu inakusaidia nini Pili? Pokea nikupagawishe unipe 1,000,000. Hata ukizima simu inasaidia nini sasa? Eti kazima simu. Lakini huyu hela lazima nipate. Yaani hela alivyojichanganya tu kudanganya kaenda kwa mama na mama kaja. Basi hapa kipele kimepata mkunaji. Hata kipele kimempata mkunaji. Akololo, akololo hapa. Lazima ajute.
Ah, mama karibu sana Dar es Salaam.
Asante, ishakaribia.
Hili ndio jiji letu wenyewe tumejizoea.
Kweli.
Lakini pia nikupe pole sana na safari kwa sababu safari najua ni ndefu sana. Njiani humo kupishana pishana na magari hivyo sometimes masikio unaweza gari lina ya kama una masikio mabovu unaweza ukawa kiziwi na ile midundo midundo ya kwenye lami matuta na nini. Ehe, matatizo ya tumbo hapa na pale, lakini yote nikupe pole, nikupongeze pia umefika salama nyumbani kwa mkweo.
Asante. Asante sana.
Ndio. Vipi lakini nyumbani salama kabisa?
Mimi uko nyumbani salama. Wote wazima kabisa. Sijui nyinyi hapa jinsi mnavyoishi wenyewe.
Sisi hapa alhamdulillah rabbil alamin na siku Kristo mama Dar es Salaam tunashukuru Mungu tuko salama. Vipi baridi huko?
Yaani kipindi hiki. Unaganda.
Huko eh?
Kipindi hiki unaganda. Ukiongea moshi.
Na Pili peke yake sasa. Sijui itakuwaje yani. Vipi lakini Pili naye?
Pili sijajua taarifa zake huko anaendeleaje. Ajambo huko.
Hamjawasiliana?
Ndio mwaka sasa huu unaisha?
We.
Na mwaka tunaisha.
Da. Sasa. Kwa wewe ndo
Hivi huku nimekuja na maelekezo baba.
Ha?
Ehe, aliniandikia maelekezo pembeni. Nikaandika na namba za simu. Nikaja kule kwenye nyumbani wa zamani kule. Kule ndo Zuu akanileta hapa. Kapigiwa simu akanileta hapa.
Ha? Kwa hiyo Pili hujawasiliana naye kabisa.
Vipi baba, mbona wasiwasi? Kuna usalama kweli?
Usalama upo. Usalama upo, yani hamna kila kitu kiko sawa.
Kwanza Pili yuko wapi? Unajua sijamuona mimi toka nimefika.
Pili yeye yuko Zanzibar. Anafanya kazi za hotel management. Mambo ya washroom kule, yani ni mtu wa self service kuandaa masuala ya chakula nini, kwa hiyo ipo kama field.
Mtu wa screen saver. Wakati mwingine watu wakija ndio wanawapokea pokea pale.
Anakaa huko huko au anaenda na kurudi?
Kule anakaa sasa hivi kama wiki mbili tatu ndo atarudi. Moshi. Zanzibar.
Sawa.
Wewe yani ukiwa na mimi mama jifili at home. Yani hapa nyumbani kwako. Yani kama uko na Pili. Kwa sababu mimi ndo mume wake Pili.
Haina shida baba. Haina shida baba. Haina shida.
Da. Sawa sawa.
Yaani niko hapa mbili haikai, tatu haikai, nne haikai. Naingiza na kutoa.
Umeona?
Huyu Pili sijui atakuwa kaenda wapi kiukweli. Au wewe unajua?
Sasa mimi najua vipi? Ndio hapa na discuss na mwenyewe. Kaenda wapi? Pili kaenda wapi? Kwa sababu ukitaka kuangalia kitu cha haraka haraka, mama anavyoonekana hana habari hata ya mwanae yuko wapi.
Hajui lolote. Yaani yule bi mkubwa anaonekana kabisa hajui lolote. Hajui kama Pili kaaga anaenda kwake. Umeona uso wake ulivyokuwa mdogo? Anaonekana kabisa hana anachokijua. Sasa fikiria yule bi mkubwa akijua kujua kwamba Pili hayupo da, hayupo kwao.
Na kaaga kaenda kwake.
Si anaweza akajua labda sisi ndo tunamchezea chezo tumteke mwanae. Maana siku hizi mambo ya utekaji amerudi.
Umeona Zuu? Umeona? Umeona? Sasa jamani. Sasa au tumwambie mama.
Hayo mambo ya watu usitake kuingilia. Mambo ya watu usitake kuingilia kabisa, kwa sababu Pili mwenyewe uwaga akiondoka anaachaga barua. Naona raundi hii hajaacha barua, kaamua kwenda tu. Piu.
Lazima mimi bwana Zuu na mwanao Roma sasa safari ni kaachiwa na nauli. Yaani yule bwana katoa na nauli eti.
So ya kucheka hayo jamani.
Eti baby nenda. Unajua nenda wapi wewe? Mungu huyu. Wanaume tumeumbwa mateso. Tumeumbwa mateso sana. Sema usinifanyie hivyo mimi. Nakuomba sana Zuu, nakuomba usinifanyie ujinga huo. Yaani.
Mimi siwezi kufanyia hivyo.
Yaani.
Mimi nikitaka kuondoka tu naondoka najipotelea huko. Siendi kwa mama, siendi kwa nani.
Na wewe unaenda wapi sasa? Si ndio yale yale sasa uenda.
Tajulikana tu. Lakini hii haiko sawa. Alichofanya Pili, Pili, Pili hakiko sawa kabisa.
Haiko sawa.
Tutie wenzake tu majaka moyo.
Zunde zinde ki meringa kaunga meye. Chali.
Hii haiko sawa kabisa. Sasa sisi cha kufanya ni tukae kimya, tuliangalie ili picha linavyoenda.
Ndio.
Tuwe kama wapenzi watazamaji.
Tunaangalia mpaka mwisho wa siku tunaangalia maandishi anasema director nani?
Cast, wadhamini,
Si bumu nani? Umeona?
tuache artist.
Makeup. Mwanzo mwisho tunaangalia picha.
Basi.
Kwani my love,
Niambie bebi wangu.
siku kwa mfano baada ya hizo wiki mbili kuisha nikiondoka, si nitaondoka na hizi nguo ulizonunulia? Au yatakuwa yale yale naondoka na nguo moja?
Kwa nini?
Wewe saa nyingine kuna muda unabadilika. Tunaishi vizuri wakati wa kuondoka, mara unabadilika. Utashangaa nisiondoke na viwalo vyangu na wakati nishaanza kupendeza rangi imerudi. Nitaondoka navyo.
Unaondoka navyo vyote tu, haina shida.
Halafu
Niambie bebi wangu.
hivi mimi unanipenda kweli? Yaani ile unanipenda kimoyo moyo, yani ile unanipenda kabisa kabisa, ukiniona mimi vinyweleo vinasimama, unasema yani ile you are in love na mimi, yani unanipenda ile kabisa yani. Mapenzi ya kweli nayoyaongelea. Yale ya kuniona unaota vinyweleo.
Yaani nakupenda sana bebi wangu. Unajua zaidi ya sana.
Sijui.
Yaani nakupenda kupitiliza.
Oh. Kwa unanipenda ile sana.
Sana, yaani nakupenda sana.
Unaweza ukapigana na watu kwa ajili yangu, si ndio?
Vibaya mno.
Jamani napenda. Mimi nimefurahi, lakini sasa wewe hivyo sawa utasema unanipenda, lakini kuna vitu vingine ukishakuwa na mtu in love unampenda, unatakiwa unamfanyia kuonyesha kwamba yani mapenzi yako hivyo yako dhahiri shahiri. Sasa wewe utanifanyia nini ili mimi nithibitishe kwamba wewe unanipenda kweli?
Wewe ungependa nikufanyie nini?
Mimi singetaka chochote, usinifanyie chochote. Sema tu kuna mambo tu yananiandama, yananifanya nakosa amani.
Unajua tena mamangu yuko kijijini anapigwa na baridi, baridi lake ni gumu nakwambia kama tuko Pakistani. Yaani ile nyumba ina nyufa nyufa. Si unajua tena nyumba za vijijini. Ni ukuta umepanda hivi lakini umetoboka toboka una nyufa.
Mbavu za mbwa wanaziita zile.
Ndio hivyo hivyo, na kitanda pia hatuna. Unajua tulikuwa tuna migogoro ya mashamba, mama yuko jela, unajua wanataka hela atoke, nyumba hatuna, yani vitu tumetapeliwa. Kwa hiyo mimi ungenisaidia tu, vingine achana navyo. Ungesaidia tu nijenge ile nyumba ya mama. Unajua mama ndo mzaa chema tena.
Kweli kweli.
Mama akiwa na raha na mimi nina raha na baraka zinakuja. Mimi Msauzi nilikuwa naomba tu unisaidie nijenge ile nyumba ya mama, nikishaijenga nitakuwa na amani. Kwa sababu mamangu anaweza kafa muda wote, na alisema akifa anaweza akaniachia mimi laana. Si unajua tena watoto wa Kichaga.
Basi usilie, usilie. Usilie bibi wangu.
Sawa.
Sawa.
Sasa nsilie hiyo kwamba utanipa hela nikajenge kwetu au nisilie hiyo ya aina gani?
Mama mkwe lazima nimjengee.
Eh?
Mama mkwe lazima nimjengee.
Okay.
Nyumba ya maana, nyumba kubwa.
Yaani sasa umjengee, unanipa mimi hela mimi, alafu mimi ndo naenda kujenga. Unajua ni kijijini na wewe uko huku kazi ni nyingi ni nyingi ni nyingi. Alafu ukienda kule kijijini mambo yako yanaweza yakakwama.
Sasa kaka, wewe ile swala wewe umelichukuliaje?
Mimi nimelichukulia kwa ukubwa wa bahari tu. Bahari na vitu vingi. Kuna misamaki mle, minyangumi, mipapa, chuchunge, michangu, saladini, birubiru, maboti, meli na vitu vingi sana. Kumaliza uwezi kiukweli. Jambo zito. Kwa nimechukulia kama lilivyo tu.
Unataka kuniambia we hujui lolote, hujui chochote?
Sasa mimi nitajua nini? Mimi, wewe pamoja na Masantula, yani kama tupo ndani ya gereza. Tena gereza lenye ukuta mkubwa, mrefu na milango ya chuma kama ile ya Paulo na Sila, au tuseme ule ukuta mpana kama wa Mererani. Ya nje hatuwezi kuyajua. Sisi tuko ndani, sana sana tunasikia tu kelele.
Sasa kama umesema hujui chochote, hujui lolote, maamuzi yako ni nini? Taraka au kitu gani? Maana kama mwanaume inabidi sasa uwe na maamuzi yako. Wewe maamuzi yako hapa kwenye hili swala ni nini?
Mimi maamuzi yangu mpaka sasa hivi bwana, kwanza natakiwa nikae kimya niangalie ile swala linaendaje, kwa sababu Pili mwenyewe hapatikani, simu zake zote kazima.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo anashindwa kuchukua maamuzi. Unajua lazima ujue kwanza Pili yuko wapi, labda amekufa. Maana simu hazipatikani.
Mwanamke jasiri sana yule. Kufa sio kweli. Kwa akakuzimia simu shwa. Yule Pili hawezekaniki jamani.
Hawezekaniki kivi?
Sina mambo kama hayo, nauli kachukua simu kazima, yani yupo yupo tu. Hii haiko sawa.
Nyoshe basi. Ili tuone huo usawa wake.
Sawa. Mimi najitahidi kutaka kukusaidia wewe, wewe unanipa maneno ya juu juu, yani unanitupia madongo ninyooshe. Sawa.
Mimi mwenyewe nishajitahidi sana na moyo wangu hapa. Najitahidi sana, lakini sasa nashindwa kupata ufumbuzi. Sasa ukiwa unakuja tena unaanza kunichimba chimba, oh, mpaka kakuzimia simu, sijui nini na nini, ujue mimi siko sawa.
Na wewe nyooshe kama iko sawa.
Umeelewa? Usinibadilishie rangi ya siku. Kuomba kabisa samahani tena. Kama wewe unajua huyo wifi yako alipo, mwambie. Tukio nitalokuja kulifanya hapa nyumbani, hamtonisahau milele.
Yaani Pili atakuja kutusababishia matatizo sisi wote. Yaani haiwezekani mtu uondoke bila kusema unaenda wapi. Kwao hayupo, da hayupo. Yuko wapi sasa sisi tujue? Kawanguva kajichimbia huko baharini ama kitu gani? Hii haiko sawa na kweli inahitaji kunyooshwa. Puuzi tu.
Haya ndo mazingira yetu mama. Tunaishi wenyewe, tunajitanua. Tunaga ugomvi na jirani yoyote. Hatugombani na mtu yoyote. Ni sisi wenyewe.
Yaani kila nikiangalia hii nyumba hii na ile kule ni kule kwa mnakaa
Kulikuwa kwa zamani kule.
Da. Vitu vili tofauti na ile nyumba yetu ya kijijini.
Sijakuelewa mama.
Yaani kijijini tuna bonge la jumba.
We.
Sasa nikiangalia hii nyumba naona yani tofauti kabisa yani, tofauti na nyumba tunayoishi kijijini.
Kwa mama unataka kuniambia huko kijijini balaa?
Kijijini yani kwanza hilo jumba lililoshusha mwanangu. Nimezaa. Nimezaa.
Usiniambie mama. Pili huyo.
Pili huyo huyo unamjua wewe.
Elewa.
Kule kwanza ngoja nikupe nanio mipango ya kule.
Ndio.
Kule kwanza ile nyumba mbele. Kuna maframe kwanza, kajenga maframe mwanangu kama 6 hivi. Anambia mama hapa utapangisha. Hii nyingine hapa frame utakuletea biashara.
We. Acha we.
Nyuma sasa. Nyuma ya hilo dude sasa. Niache mimi nile la zangu.
Jamani. We.
Huko nyuma ndo anajenga mwanangu lile dude lile niogelee lile.
Ma!
Swimming pool, swimming pool.
Kidimbwi. Ndio hiyo hiyo, siku hizo kidimbwi mama.
Dude hilo linajengwa huko nyuma.
We.
Namshukuru Mungu tuko vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama vyote hivyo anafanya mwanao?
Ala, sasa tafanya nani mwingine? Kuna bongo wa mshamba, yani mueneo huo mwanangu, kuna upande kafuga ng'ombe, upande mwingine kaeka kuku. Umeona?
Ndio.
Paka sungura wale wadogo wadogo wale wamejaa hapo.
We.
Yaani mimi shida ndogo ndogo sina, na ndio maana mwanangu naweza nikakaa saa nyingine mwaka mmoja, miaka miwili siwasiliani naye.
Hata kama ni mimi wa nini?
Na wala simuombi hela.
Wa nini? Kama vitu kaje, wa nini kama vitu kavijaza hivyo mimi wa nini?
Umeona?
Akae na maisha yake, akae tu. Kwa hiyo mama, unataka uniambie kwamba mna ng'ombe kama wangapi hivi?
Na ng'ombe kama 50 hivi na mbili.
Aya.
Yaani kile kijijini pale kote maziwa kwangu mimi.
We.
Ala, maziwa kwangu mimi. Mtu akitaka kuku kwangu mimi.
Basi. Mbuzi kama wangapi?
Aya, ya. Mbuzi nao 100. Wale kuku yani karibia, yani kuku kwanza saa nyingine nikiingia kwenye banda na wasahau hata idadi yake.
Kuku.
Kuku si ndio nimekwambia nimesahau. Yaani kuku wengi mno. Yaani zaidi ya 200 wale kuku.
Jamani.
Sasa pale kijijini pale. Ha? Sio akaleta shobo.
We.
Wananifuata eti oh, si mama nani, nataka wewe ugombe mjumbe. Kasema mie.
Eti.
Shida gani kutaka kuwekeana nani?
Akati mwanao anatuma tu. Eti.
Mimi sitaki kuloga ndugu yangu.
Hata mimi ningeweza.
Sitaki kulogwa.
Mama na mtoto anatuma. Kwa nini nipe vikazi vya ajabu ajabu?
Vikazi kwanza hivyo vya nini ujumbe si nini kuingia ni kati hela ninayo.
Ya nini?
Hela nayo nzuri tu wala sina shida ya mambo.
Nakula tu hata kama mimi mwanangu analeta nakula. Lakini mama, umemwona huyo? Huyu ndo mume wake sasa wa hivi.
Huyu sasa.
Yaani huyo tuweka tuweke. Yaani tunahangaika, yaani anahangaika kila kona. Yaani ni miaka mingi. Sema Zunde. Hamna kitu. Kuna kitu mle.
Kwa hiyo mambo yote mwanangu.
Kuna nini?
Ndio maana nakwambia mwanangu namkubali.
Pili noma. Pili noma.
Kile kichwa ndugu yangu.
Azunde tupo tupo tu ukioga. Yaani ni mwanaume mmoja ambaye yani bila Pili hawezi kwenda.
Hajielewi au? Sasa mimi hilo ndo nilikuwa nalijua hilo.
Umeona?
Hilo ndo nilikuwa nalijua. Kumbe huyu anaishi kwa sababu ya mwanangu. Mwanangu mimi mambo yake poa bwana. Mwanangu mimi kwanza ni kwa sijui nikwambie.
Sema mama, ukipewa gari, tafadhali mama nakuomba. Nakuomba.
Inakuwaje tena?
Nipige hata shantai moja tu.
Hapana, hiyo itakuwa ngumu.
Zu.
Vikao vishaanza.
Tulia.
Vikao vishaanza.
Zu, siku zote nakwambia nikipataga kitu mimi sitaki kuweka kichwani. Mimi ni wa moto. Ukisikia wa moto, wa moto ni mimi. Ukisikia watu wasemaga wa moto, fulani wa moto ndio wanatoka kwangu.
Yaani wewe ungepata hela kidogo tu ilibidi ungefungua online TV.
Umeona?
Ehe.
Ndio unauliza ya.
Maana unapenda sana umbea.
Nakuwa nauliza ya, sasa tunafanyaje HQ?
Kuhusu nini?
Basi jumba la dhahabu
Limefanyaje?
Ehe. Sikia nikwambie. Sasa hii nakupa ni exclusive. New mpya. Eh bwana jamani dunia ina mambo jamani jamani.
Kumbe kuna watu tunaishi, lakini kuna watu wanaishi. Sasa sisi tunaishi, lakini kuna watu wanaishi.
Mbona unazunguka zunguka babu wewe kama upo round about? Hebu ninyoshe maelezo.
Hapo hapo hapo. Bwana, mama kanichana. Mama kaniambia, sio kunichana na kiwembe.
Wapi?
Bwana, kumbe bwana Pili nyumbani kwao kajenga bonge la mjumba. Kajenga bonge la mjumba mpaka magari yanapaki ndani.
Fake news.
Hii
Fake news.
Pili kaweka mang'ombe.
Fake news.
Pili kaweka mambuzi.
Fake news.
Pili amejenga swimming. Wewe ushawahi kwenye swimming mara mwisho umeenda lini? Sasa Pili kwao kajenga, unaambiwa mama hata kuja hapa. Kweli kanionyesha mpaka karatasi hivi. Yaani wanatakiwa kamalizia milioni 3 achukue gari. Kumbe kaja kununuliwa gari. Wewe umri ule mama mpaka kashakatiwa leseni ya C. Ule mama wa C anamsaidia nini? Anabeba abiria? Hebu fikiria mama watu kakatiwa leseni C, anabeba abiria yule. Mimi mwenyewe leseni C sifikiria hata kuja kuipata. Kweli? Pili kamkatia mama.
Hem, subiri kwanza Masantula. Kwa unataka kusema Pili huyu mambo yote anayofanya hapa anatuektia. Dhiki zake anazojifanyisha hapa siku akila makange anaona kama kitu cha ajabu anaigiza.
Mnapigwa. Yaani Zunde, yani jamani Zunde sio kako, yani Zunde sio mateso gani, sio na ubongo wa nini Zunde?
Eh bwana
Eh? Yaani Pili kumbe kwao kawekeza, kumbe anapokuaga hapa. Zunde anavojimeki zile, anapiga anaenda kujenga kwao.
Pili the Don, the boss lady.
Oh, oh lala.
Mimi siamini, bado siamini.
Acha. Mimi sina kwambia. Mama kaniambia, mama kaniambia katika watoto wangu nawategemea.
Pili namba 1.
Namba 1 nikipiga tu Pili. Anasema mama vipi kwani unawashwa? Mama
Hilo neno kuwashwa nishe kumsikia anamwambia mama yake.
Cha hivyo hivyo.
Oh, hapa huyo wakimbizi.
Wewe unaweza ukakimbiza zaidi ya hapa.
Ha. Baki narukaga hivi juu.
We.
Oh.
Ooh, look like that. Kumbe unaweza kufanya hivyo.
Ah.
Hatari. Ila baby unajua wewe ni handsome sana.
Ha?
Sana. Yaani katika watu ma handsome duniani, wewe namba 1.
Nitaaminije? Hebu nibusu kwanza. Nimekubali, nimekubali.
Sawa baby, lakini sasa wewe buona hapo uko zako busy, uko zako kwenye simu. Mimi naangalia na wewe, alafu mimi nakaa tu mpweke.
Mimi ndugu zangu hawanisumbui.
Hata wangu hawanisumbui, alafu mimi hata sina muda nao kihivyo. Unajua?
Basi haina shida bibi wangu.
Kwa hiyo baby nikaa nasema hivi. Si unipe na mimi simu jamani, niangalie tu huko kitu kama kuna kitu kimeingia. Yaani nasema naomba na mimi unipe simu niwashe tu nimwambie mamangu mimi mzima, kwa sababu anaweza unajua akafa na pressure akajua labda nimekufa au nimetekwa, si unajua. Kwa hiyo naomba unipe simu.
Nakupa simu kwa masharti, sawa? Unawasha mara moja, unaangalia kilichojiri, unazima.
Mimi hata sina.
Unanikabidhi simu. Sawa?
Baby. Kama unanipa simu hamna shida. Kwani unatembea nayo?
Sasa simu ya bibi wangu ndacha kutembea nayo.
Sasa nyingine uweke hata hapo mezani tu au kitandani.
Ya, shika iwashe.
Asante. Ila naweza nikakaa nayo labda usiku wa leo, kesho nikarudisha, si ndio baby?
Inategemea kama tutaenda kulala.
Woi. Kibo. Acha tu. Maana kilichojiri nikupe. Haraka. Hivi message kama vyote. Nisome.
Oh, ah, eh.
Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh,